Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais Dr. John Magufuli amekutana na wabunge wateule wa CCM katika ofisi ya makao makuu jijini Dodoma. Katika kikao hicho, Dr. Magufuli amewaeleza wabunge wateule wa CCM jukumu kubwa ambalo liko mbele yao la kuwatumikia wananchi sawasawa na imani kubwa waliopewa katika uchaguzi mkuu wa 2020 ambao ulikipa chama hicho ushindi wa kihistoria. Dkt. Magufuli ametoa angalizo kwamba asiwepo mbunge atakayejisahau kutimiza matarajio ya Watanzania kwa kushughulika na utatuzi wa kero pamoja na changamoto zinazowakabili wananchi na kutekeleza ilani ipasavyo. Pia Dkt. Magufuli amewapongeza wabunge wanawake kwa kuongeza idadi ya wabunge wanawake katika bunge hilo. Mwisho kabisa, Chama cha Mapinduzi kimeendesha mafunzo maalumu ya kimkakati kwa wabunge wake katika kusimamia maslahi ya taifa wawapo bungeni pamoja na kusimamia umoja na heshima ya Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji wa TBC1, zinahesabika saa kadhaa kabla ya kuanza kwa bunge la 12, bunge ambalo linatarajiwa kutawaliwa na uwakilishi wa kijani na njano kutokana na Chama cha Mapinduzi kuvuna ushindi wa kishindo majimboni uliosababisha pia kujivunia idadi kubwa ya wabunge wa viti maalumu. Pia inatarajiwa kuwepo kwa sura nyingi ngeni katika bunge hilo na nyingi kati yake zikiwa sura za vijana zilizopenya kwenye machujio kadhaa hadi kufika mjengoni. Vijana hao wanasema wapo tayari kwa uwakilishi uliotukuka kwa maslahi ya wanaowawakilisha na taifa zima.
Siku tatu kati ya tatu walizopewa wabunge wateule kufika jijini hapa kukamilisha taratibu za usajili kwa shughuli za bunge la 12 linalotarajiwa kuanza Novemba 10.
Ni bunge ambalo litakuwa ni na mwelekeo wa kisasa kwa jinsi ambavyo tumejiandaa.
Mtendaji na msimamizi wa shughuli za kila siku za bunge anasema mambo yameiva.
Sasa hivi ukumbi uko tayari na nyaraka ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kesho ziko tayari na ratiba tumekwisha iandaa tentatively. Kwa hiyo mpaka kesho saa 3 kila kitu kitakuwa kishakuwa tayari.
Wakati bunge likiwa tayari kuwapokea waajiriwa wake, kama ilivyokuwa kwa mabunge yaliyopita, sura mpya hazikosekani, na hawa ni baadhi ya wanaoingia mara ya kwanza kwenye chombo hiki kinachounda mihimili ya serikali.
Watu wana mitazamo ya kwamba labda itakuwa ni bunge la kupiga makofi tu, lakini serikali hii imejipambanua kwamba ni serikali ya kazi. Sasa kwenye serikali ya kazi hamwezi mkawa na kazi ya kupiga tu makofi.
Nilikuwa nafuatilia sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nami nilikuwa natamani siku moja niingie nikaweke mchango wangu.
Niko hapa kwa sababu ya wananchi wa Kawe, wamenipa dhamana hii, wameniamini, na mimi nataka nifanye kila linalowezekana kuhakikisha maisha yao, barabara zao, maji yao na kila kinachowahusu kiwaendee sawa sawa.
Kwanza nataka nilikanushe hili, sio kweli.
Shamsia Aziz Mtamba ni miongoni mwa wabunge wateule wawili pekee walioshinda majimbo kupitia vyama vya upinzani. Mosi, anasema ana baraka zote za chama chake cha CUF, tofauti na inavyoelezwa kuwa amezuiwa kuliwakilisha jimbo lake.
Mimi chama changu hakijanikataza kuja ndani ya bunge, nimekuja kwa baraka zote na chama changu, na wamenisindikiza chama changu, washuhudie ninavyowapa kesho.
Pili, anasema uchache wa wapinzani bungeni hautokuwa kikwazo cha kupeperusha bendera ya jimbo lake.
Nitakwenda ndani ya bunge, nitakwenda kudai vitu muhimu kwa ajili ya maendeleo katika jimbo langu la Mtwara Vijijini.
Hawa ni baadhi ya vijana waliokuwepo kwenye bunge lililopita. Wanaamini uzoefu walioupata katika bunge la 11 pamoja na taaluma walizonazo wabunge wapya vitalineemesha taifa.
Namna ninavyoliona, wameingia wabunge wapya, tuko na sisi wabunge ambao tulikuwepo kwenye bunge lililopita, ni mwendo wa kubadilishana mawazo.
Vijana wengi walioingia ni wasomi, kwa hiyo ninategemea litakuwa ni bunge la wasomi.
Bunge hili ni la kitendaji, bunge hili ni la kufanya kazi, bunge hili wabunge wanahitajika kuonyesha uwezo wao wa kuishauri serikali, kuisimamia serikali na kuweza kupitisha bajeti ambazo zinakwenda kuleta maendeleo kwa wananchi.
Asheri Thomas, TBC.
Asante Asheri Thomas kutoka makao makuu ya taifa Dodoma. Kesho ndio hilo bunge la 12 linaanza. Wabunge wateule ambao wamewahi kulitumikia bunge kwenye vipindi vilivyopita wamesema wapo tayari kuwaongoza wabunge wanaoingia kwa mara ya kwanza kwenye bunge hilo kuwawakilisha wapiga kura wao. Wabunge wateule hao wamesema pamoja na bunge la 12 kutawaliwa na wabunge kutoka katika Chama cha Mapinduzi CCM, huku wengi waliopata ridhaa kwa mara ya kwanza wakiwa ni vijana, wanatarajia bunge hilo litakuwa na ushindani wenye tija na maslahi zaidi kwa taifa.
Kinachokosa wazee. Msemo huu unadhihiri kupitia bunge la 12 linalotarajiwa kuanza hapo kesho.
Wakiwa wanatofautiana ukongwe wao katika kuwatumikia wananchi kupitia bunge, hawa ni baadhi ya wazoefu wa shughuli za bunge. Kwanza, huu ni muono wao kuhusu ujio wa sura ngeni zikitawaliwa na vijana.
Kwa jinsi nilivyoona mpaka sasa hivi katika hatua hii ya kujiandikisha inaonekana kama ni bunge la mchanganyiko. Kuna watu wazima, kuna vijana, kuna kina mama na kadhalika. Mimi naona itakuwa bunge zuri tu.
Kwamba nchi yetu sasa imeendelea kwa maana ya kwamba watu wamepata mwamko na pia wana hamasa ya kutaka kujenga nchi yao, na sehemu muhimu pia pamoja na maeneo mengine muhimu yapo, lakini eneo hili la uwakilishi wa watu na yenyewe ni muhimu sana.
Wazoefu hawa wanasema wapo tayari kuwa daraja na kuwashika mkono wageni wa bunge hilo.
Wabunge vijana wale wasiwe na mashaka, wabunge wa vyama vyote wawe wana uhakika tu kwamba ndani wabunge wazoefu wapo na uhakika. Mimi na wabunge wenzangu ambao tumekaa kidogo kwa muda kiasi, tuko tayari kushirikiana nao.
Kwa hiyo na maana tukijua kanuni kwanza tutawatendea haki wananchi, lakini pia tuna miswada mingi, tuna sheria nyingi za kutunga, tutakwenda vizuri sana na wananchi wataona kweli tumetenda haki.
Kupitia uzoefu wao kwenye mabunge yaliyopita, matarajio yao ni kuwa bunge la 12 litakuwa moto wa kuotea mbali licha ya kutawaliwa na chama kimoja kwa takriban asilimia 90.
Rudi kwenye historia, bunge la chama kimoja kabla havijaja vyama vingi lilikuwa kali na limeingia kwenye historia vizuri kuliko bunge la vyama vingi. Tulichokishuhudia na tofauti ya bunge la vyama vingi ni kukosekana kwa ustaarabu, kukosekana kwa nidhamu, kwa sababu mtu anafikia kutukana au kutoa lugha inayokejeli, inayokashifu mtu mwingine. Ule si uwakilishi. Wananchi wanachotaka kusikia ni namna matatizo yao yanavyozungumzwa. Wabunge hawa wa CCM ndio wanaojua shida za watu. Kwa hiyo bunge litakuwa la moto kweli kweli.
Baada ya mwaka 65 Tanzania kufanywa nchi ya chama kimoja, wabunge, bunge lote lilikuwa wana CCM tupu, hapakuwa mtu wa chama kingine. Lakini bado wabunge walitekeleza wajibu wao kama wabunge wa kuihoji serikali, kuisimamia serikali, kusimamia matumizi ya serikali. Walifanya hivyo ingawa wote walitoka chama kimoja.
Asher Thomas, TBC.
Asante Asheri Thomas kutoka makao makuu ya taifa Dodoma kwa kutufahamisha hayo ya bunge la 12 ambalo litaanza hapo kesho huko Dodoma. Tukiachana na hayo, tutazame sasa mengine katika ulimwengu wa habari. Watafiti wa tiba wametakiwa kuzifanyia utafiti tiba za asili ambazo zinatibu magonjwa yasiyoambukiza ili kuiwezesha jamii kupata tiba bora na zenye gharama nafuu za kutibu magonjwa hayo. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa kongamano la pili la kisayansi ambalo linalenga kuboresha mifumo ya afya katika kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza, mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi amesema tafiti zinapaswa kujikita zaidi katika kutafuta tiba za ndani ambazo ni bora na rahisi kupatikana kwa wananchi. Dominic Mokiwa ameandaa ripoti kamili.
Watafiti wa tiba wanakutana jijini Dar es Salaam. Kubwa hapa ni kutafuta mwarobaini wa magonjwa yasiyoambukiza ambayo hugharimu maisha ya Watanzania kila uchwao. Mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi akatoa neno kuhusu upatikanaji wa tiba bora na zenye gharama nafuu za kutibu magonjwa yasiyoambukiza.
Tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameshatoa wito wa kutuhamasisha sisi wanasayansi tuweze kuongeza kasi katika tafiti mbalimbali, hasa hasa katika madawa, ikiwa ni pamoja na dawa pia ambazo ni dawa asilia. Haimaanishi kwamba dawa zingine tuziache, tutaendelea kufanya utafiti wa dawa hizo, lakini pia kulingana na mazingira yetu tuweze kufanya uchunguzi katika dawa ambazo zitakuwa rahisi kupatikana kwa wananchi wetu na ambavyo vinaendana na mazingira yetu.
Mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR, Profesa Yunus Mgaya amehimiza tafiti za kisayansi ziwe na manufaa kwa wananchi, huku mwenyekiti mwenza wa kamati ya maandalizi ya kongamano hilo Profesa Apolinari Kamuhabwa akisema kuna umuhimu wa kuimarisha mifumo ya utoaji wa tiba, utambuzi wa mifumo ya viashiria vya magonjwa hayo pamoja na sera katika kukabiliana na tatizo hilo.
Ni muhimu ili kuhakikisha kuwa tafiti zinazofanyika zina maslahi ya kitaifa na matokeo ya hizo tafiti yanawasilishwa serikalini ili yatumike katika kuboresha afya za Watanzania.
Tafsiri za tafiti katika sera na vile vile uimarishaji wa mfumo wa kinga na matibabu ambayo yanatakiwa katika magonjwa yasiyoambukiza.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa tiba Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, Dr. Grace Magembe amesema idadi ya vifo vinavyotokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza inazidi kuongezeka huku kukiwa na uelewa mdogo kuhusu magonjwa hayo ambayo humaliza nguvu kazi ya taifa.
Lakini kwa takribani miaka 8 sasa tunachoona ni kwamba takwimu zetu zinatuonyesha kwamba magonjwa yasiyoambukiza yanaongezeka kwa kasi kubwa. Idadi ya wagonjwa inaongezeka, lakini pia idadi ya vifo inaongezeka, na zaidi ya hapo gharama za kutibu haya magonjwa kwa mwananchi mmoja mmoja, lakini pia kwa serikali imekuwa ikiongezeka siku hadi siku.
Baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam wamesema kuna umuhimu mkubwa wa kutoa elimu kwa jamii kuhusu magonjwa yasiyoambukiza.
Masuala ya kufanya mazoezi barabarani kwa Tanzania bado sio rafiki sana.
Lakini hii elimu inabidi itolewe kwa raia wote, yaani haijalishi huyu anaumwa aumwi, taasisi husika au wizara husika ingekuwa inatenga bajeti kwa ajili ya kwenda kutoa elimu vijijini, sehemu ambazo yani liko mikusanyiko ya jamii, kwamba umuhimu wa kuepukana na maradhi haya ni kujikinga na 1, 2, 3.
Fahamu.